Leo hii tuko katika chuo cha TTC walimu kawaida kwa ajili ya mahafali ya seneti mkoa. Haya mahafali yapo kwa ajili ya kuwaaga wahitimu ikiwemo pamoja na mimi, lakini vile vile kuwakumbusha wale ambao wanabaki katika ngazi ya vyuo na vyuo vikuu juu ya kuendesha kanuni na itikadi za Chama cha Mapinduzi, hususan katika jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Mimi nikiwa muhitimu wa ngazi ya vyuo na vyuo vikuu katika Chuo Kikuu cha Sauti Mtwara, nitatumia elimu ambayo nimeipata katika ngazi ya vyuo na vyuo vikuu kupitia Chama cha Mapinduzi ndani ya jumuiya ya Umoja wa Vijana UVCCM katika ngazi nyingine huko, ngazi za siasa nyingine huko vijijini. Kwa mfano, nikiwa katika ngazi ya vyuo na vyuo vikuu nilipata kugombea nafasi mbalimbali huko nafasi za mtaani. Hapa nilipo ni mjumbe kamati ya uratibu wilaya Mtwara Vijijini, lakini pia ni mjumbe baraza kuu la Umoja wa Vijana Mtwara Vijijini. Hivyo basi, kupitia elimu ambayo nimepata na kanuni, kusoma kanuni na itikadi za Chama cha Mapinduzi kupitia Umoja wa Vijana UVCCM zimenisaidia kwenda kupambana na siasa za mtaani na hatimaye kupata ujumbe wa Baraza Kuu Umoja wa Vijana Mtwara Vijijini, lakini vile vile kuwa mratibu katika Baraza la Umoja wa Vijana Mtwara Vijijini.
Hiki chama nilipokuwa chuoni kimenisaidia. Kwanza kimenifanya niweze kujua serikali yetu kwa namna inavyoenda. Nikajifunza serikali yetu namna gani inaenda, inasaidiaje jamii kwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Nimejua vingi sana nilipokuwa chuoni, imenisaidia. Hivyo nashukuru sana. Kwa mimi binafsi nikitoka hapa nikienda mtaani nitazidi kuhamasisha wananchi wangu kuhusu Chama cha Mapinduzi, nitatoa elimu, nitatoa faida ya Chama cha Mapinduzi ili wananchi wangu na wao wakubali.
Mwenyekiti wetu wa Seneti wa mkoa huu wa Mtwara leo ametoa tamko au msimamo wa vijana wa vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Mtwara, ambao wamesema 2025 kwenye jambo letu lile la uchaguzi, sisi vijana wa UVCCM idara ya vyuo na vyuo vikuu, jambo linaendelea, tuko na Samia hadi 2030. Mambo yamefanyika mengi, burudani zilikuwa nyingi, lakini yale ya yote sisi tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Tunampongeza zaidi kwa kupendekeza bajeti ambayo pengine leo au kesho itapitishwa na waheshimiwa wabunge ya kuwakopesha vijana wetu wa vyuo na vyuo vikuu ambao wanatokea kwenye vyuo vya kati.